Are you there? Psalms 35. Hallelujah. Tutaanza mstari wake wa 13. Bible saying, "But as for me, when they were sick, my clothing was sackcloth. I humbled my soul with fasting, and my prayer returned unto my own bosom." Hallelujah. Huyu ni mtumishi wa Mungu ananena na kusema wakati walikuwa wagonjwa. Haleluya. Wakati watu ugonjwa uliingia, ugonjwa waweza kuingia wa mwili, ugonjwa waweza kuingia wa udhaifu. Haleluya. Ugonjwa waweza kuingia wowote, pengine wa dhambi ama pengine wa tabia. Lakini mtumishi wa Mungu anasema mahali hapa, wakati walikuwa wagonjwa, mimi nami nguo zangu zilikuwa ni nguo za maombi. Haleluya. Wakati huo watu kuomba walivaa magunia wakajipaka majivu na ili kunyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu anaendelea kusema, I humbled my soul with fasting. Haleluya. Wakati unapoona my soul, yaani mapenzi yako, everything you humble it before God. Wakati uko katika mfungo ni kunyenyekeza mwili wako mbele za Bwana, roho yako mbele za Bwana na kumwambia Bwana, here I am. Haleluya. Na kwa hivyo wakafanya nini? Akaomba mtumishi wa Mungu. And I humbled my soul with fasting, and my prayer returned unto my own bosom. Haleluya. Akaomba, akawaombea. Haleluya. I behaved myself as though he had been my friend or brother. I bowed down heavily as one who mourned for his mother. But in my adversity they rejoiced and gathered themselves together. Yes, they object gathered themselves together against me, and I knew it not. They did tear me and chased and ceased not. With the hypocrite mockers in feast, they cast me upon with their teeth. Lord, how long will you look on? Rescue my soul from their destruction, my darling from lion. I will give you thanks in the great congregation. I will praise you among much people. Let not them who are my enemies are wrongful rejoice over me. Neither let them wink with the eye who hate me without accuse. Hallelujah. Ningependa tufocus hapa mstari wa 7. Amesema ndio aliomba na alilia, lakini kuna wengine waliomcheka wakati waliona ako katika hali ile ya kuhuzunika, ako katika ile hali ya kuvaa magunia. Haleluya, na kulia mbele za Bwana. Najua saa hizi kuna wengine wanakucheka wakiona ni kana kwamba umeboeka, wakiona ni kana kwamba umedhoofika, lakini ndani yake kulikuwa na ombi, na alikuwa anamwambia, Lord, how long Haleluya! Moyo wangu usiangamizwe, moyo wangu usifanywe kuwa bure na wale watu wasio na haja nao. Haleluya! Maana watu hawatakuwa na haja na wewe, hawatakuwa na haja na moyo wako. Wewe mwenyewe ndiwe wajijua, unafaa kunyenyekea, because prayer of fasting it helps us to humble before our God and cry to Him. Hallelujah. Who is able to hear our cry and to answer our prayer. Yeye anasikia maombi, anajibu. Haleluya. Oh, atukomboe, akomboe familia zetu, akomboe watu wetu tuwapendao kutokana na makucha ya simba, kutokana na nguvu za mapepo. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Rescue my soul from their destruction, my darling from the lion. Haleluya. Hapa anaposema lion nalinganishwa na nguvu za kimapepo. Haleluya. Anasema na ukifanya hivyo, I will give you thanks in great congregation. Kwa watu wengi, kwa umati nitakupa shukurani. I will praise you, nitakusifu. Haleluya. You among much people. Kuna kitu huzuia mtu aweze kumtukuza Mungu na kumpa shukurani katika kongamano la watu wengi ama mahali kuna watu wengi, kwa sababu wakati moyo umefinyiliwa, moyo hauwezi kutoa shukurani, moyo hauwezi kutoa sifa. Lakini wakati moyo hujafinyiliwa, wakati huu moyo uko huru, haleluya, waweza kuinua shukurani na sifa mbele za Bwana. Si Mungu wetu atusaidie siku hii ya leo tunapoomba, tumulilie yeye, naye atasikia, naye atasikia. Na anaendelea kusema katika mstari wa 20, for they speak not peace. Haleluya. Wale ambao wananiingilia, wale ambao wako tayari kuangamiza moyo wangu, they speak no peace. Haleluya. Hakuna amani, but they devise deceitful matter against them who are quiet in the land. Haleluya. Wanaleta uongo na twajua baba ya uongo ni nani. Haleluya. Kwa hivyo wanatumia wale watu kuleta uongo. Hakuna mahali kuna neno wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo utamwambia Bwana, okoa moyo wangu kutokana na uharibifu, uondoe uongo wote ambayo adui ameachilia katika maisha yangu, ambao ameweka katika maisha ya watu, ili waniharibie jina, ili waniharibie mambo yangu, ili waniharibie moyo wangu. Utamwambia Bwana, ondoa uongo ambao umewekwa hata katika mji, ili jina lako litukanwe. Mwambie aondoe jina lako lisitukanwe. Hatutakubali jina la Bwana Mungu wetu litukanwe katika jina la Yesu, maana yeye ni mwaminifu, yeye anatenda, yeye anajibu maombi ya watakatifu. Mungu wetu hatatuacha, Mungu wetu hatatuachilia, maana yeye amejawa na uaminifu, yeye amejawa na uweza na nguvu na mamlaka. Hatawacha watu wake wakuwe bure, hatawacha watu wake waangamizwe. Simama juu kwa miguu yako ili tuende mbele za Bwana katika jina la Yesu, ili tukalie mbele za Bwana. Psalm 69 verse 10 inasema hivi, when I wept and I chastened my soul with fasting, that was to my reproach. I made sackcloth also my garment, and I became a proverb to them. They who sit in the gate speaking against me, and I was the song of their darkness.
Umwambie Bwana pia wale ambao wamesimama katika malango ya mji, katika malango ya baraka zangu, wakinena kinyume changu, wakashindwe katika jina la Yesu. Oh, tulisema mfungo ni kufanya vita. Wewe fanya vita. Vita hazihitaji mtu mpole katika jina la Yesu, zinahitaji shujaa ambaye anaweza kusimama na kupigania haki yake na kupigania haki ya nchi yake, kupigania haki ya maisha yake katika jina la Yesu. Tupiganie haki katika maisha yako, na Bwana anasikia, anajibu, anaenda kuleta hiyo haki katika jina la Yesu. Umewekelewa mengi, umeonekana bure, umeinukiwa, lakini atukuzwe Bwana, maana amekuita mlimani, amekuita katika mfungo ili ukaweze kumuomba. Anasikia, anajibu,